Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumeshaelezwa tuachane na fitina, tuachane na uongo, tuachane na uchonganishi, tuachane na chuki zisizokuwa na sababu. Ametueleza mtoa mada mmoja hapa haya niliyoyasema. Hakuna faida yoyote ya kuwa na fitina, ya kuwa na chuki, ya kuwa na uchonganishi. Hakuna sababu, hayaleti afya kwa jumuiya yetu. Kwa hiyo ni matarajio yangu mafunzo yaliyotolewa hapa, kila mmoja akitoka hapa, hakuna haja ya kuanza kufitiniana. Hata kama kuna jambo umeliona hapa, kuna sababu gani ya kuanza kutoka hapa kwenda kulieleza mnakokwenda? Yaliyofanyika hapa yanabaki hapa ndani, yaliyoonekana Dodoma yanabaki hapa Dodoma. Wewe kwani una sababu zipi za kuyabeba na kuyasafirisha kwenda huko, hali mambo haya yalikuwa ni ya hapa? Yachukue masuala mazima ya mafunzo uliyoyapata, yapeleke sasa kwa wanawake. Achana na fitina ndogo ndogo, maana watu wengine watatoka hapa zala, ulimuona fulani tulipokuwa pale kwenye semina alikuwa anafanya kazi ya kusinzia tu. Unajuaje kama alikuwa anasinzia? Labda alikuwa anatunga sheria, labda alikuwa anatafakari. Katika uongozi wangu napenda kuongoza UWT yenye umoja, mshikamano na upendo, isiyo na makundi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kubwa tunapaswa kuwapa ushirikiano viongozi wanaowawakilisha kwenye vyombo vya dola, waheshimiwa wabunge na madiwani viti maalum, badala ya kuanza sasa kupanga safu ama kujipitisha kabla ya muda. Tupunguze hamu ili tuwatendee haki waliopo madarakani. Nayasema haya kwa sababu sisi tumechaguliwa. Najua kuna wajumbe wa baraza, najua kuna makatibu, najua kuna wenye viti wana hamu ya kuja kuwa wabunge, wana hamu ya kuja kuwa madiwani. Tupunguze hamu kwa sasa, kwa sababu wenye nafasi hizo bado hawajamaliza muda wao. Tusubiri muda utakapowadia, kila mmoja ataingia uwanjani. Kwa watendaji na viongozi watakaobeba wagombea kabla ya wakati, hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Aidha, tuachane na tuchukizwe na rushwa. Sisi tupaze sauti kwa kukemea na kuonyesha mfano. Haya ninayoyasema hapa ya kuanza kampeni kabla ya kwenda kujipitisha pitisha kabla, yanapelekea kutoa rushwa. Uongo kweli? Hawezi akaja hivi hivi tu mjumbe wa baraza anakuja kutembea, anakuja kukuona katibu, alafu akaja mkono mtupu. Na wewe unamwambia usiponiona ndugu yangu, mie ndio mwenyewe hapa. Na wenye viti mliochaguliwa mnasema mimi ndio mwenyekiti nitakayokalia kamati ya utekelezaji kukujadili. Unaposema hivyo, maana yake unataka akupe chochote ili kusudi sasa aendelee kuwa na matumaini kwamba yeye atagombea ubunge na yeye ndiye atakayekuwa mmoja kati ya wabunge watakaokuwa wamepitishwa. Ni marufuku kuanzia sasa. Naomba niwaambieni ndugu zangu, hili hatuna mzaha nalo. Tuwaache wabunge wafanye kazi zao, tuwaache madiwani wafanye kazi zao, ili muda utakapotimia na nyinyi mtaingia. Ndugu zangu, tusifanye kazi ya kuwafanya washindwe kutulia ndani ya bunge, maana safari wana bunge refu. Sisi tutakapoanza kujipitisha kwenye maeneo huko, kwenye mikoa, masikio huko hayasikii kupitisha miswada, wanatoka wanakimbizana, utakaokimbizana na nyinyi huko mikoani. Hebu tuwaache kila mmoja asimame katika nafasi aliyochaguliwa Kwa ajili ya kuhakikisha anawatendea haki wanawake ambao wamempa kura, kwa ajili ya maendeleo ya wanawake hao waliompa kura, si kwa ajili ya kuja kutafuta nafasi ya ubunge. Nadhani hili mmenielewa ndugu zangu, kwa sababu nimeshaanza kuzipata taarifa, nimeshaanza kupata malalamiko kwa baadhi ya wabunge kwamba tayari kuna watu wameshaanza kujipitisha huko. Huko kujipitisha kukome kuanzia leo. Tumeshaweka utaratibu, kama kuna viongozi ambao ni wajumbe wa NEC, kama kuna wajumbe wa mabaraza, ni lazima ufuatwe utaratibu. Makatibu wa mikoa wapo, kamati za utekelezaji za mikoa zipo, kamati za utekelezaji za wilaya zipo. Pangeni ratiba zenu, nenda kwa katibu, we ni mjumbe wa NEC, nenda kwa katibu kamwambie mimi nataka kufanya ziara kama mjumbe wa NEC. Atakupangia ratiba, ikiwezekana atakupa na mtu wa kuongozana naye, utakwenda naye, utafanya ziara, na ukishafanya hiyo ziara lazima uiandikie taarifa juu ya mambo uliyoenda kukutana nayo huko. Hayo ndio tunayoyataka. Hatutaki mtu anajiendea tu mradi anakwenda, na bahati mbaya sana na yeye wameshaingia na wenyewe utaratibu wa kwenda kuwafuata wajumbe ni maarufu. Tukikubamba ndugu zangu, hatukikubamba uandike umeumia, wala usiokote fomu 2025. Tuelezane ukweli. Kwa kufanya hivyo tunaviza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu watabaki wanafikiria ni namna gani safari hii nitarudi, sitarudi. Wacheni washindwe wenyewe. Watu wenu si mnawajua? Wale wanaorudi majimboni si mnawajua? Wanaofanya kazi za ubunge si mnawajua? Sasa shida iko wapi ya kwenda kuwatafutia wagombea waanze kuzunguka huko mikoani? Nasema kuanzia leo, kama mwenyekiti wenu mlinichagua, wacheni niwaambie maneno muelewe. Ndugu makamu mwenyekiti, umuhimu wa viongozi wa UWT mlioupata mafunzo leo ni kutekeleza wajibu wenu, ikiwemo kufanya ziara, na kwamba marufuku kwa madiwani, wabunge, viti maalum, wilaya kufanya ziara kukutana na wajumbe tu wapiga kura. Hili sasa linawahusu wenyewe wabunge na viti maalum kufanya ziara kukutana na wajumbe tu wapiga kura badala ya wanawake wote. Na wajibu huu umesisitizwa sana na watoa mada makada wetu, kama nilivyotoa maelekezo haya mwenyewe kwenye mikutano yangu ambayo nimekuwa nikiifanya. Maelekezo ya mikutano ya hadhara na jumuiya za UWT na kumsemea Mheshimiwa Rais ni vizuri tukayafanya hivyo. Tukienda kufanya mikutano lazima tumsemee rais wetu juu ya utekelezaji wa mambo anayoyafanya. Ndugu zangu, naomba tuelezane kwamba uwasilishaji wa taarifa za kazi za wabunge, madiwani, viti maalum kwa makatibu wa UWT wa mikoa na wilaya ambao watazifikisha kwenye vikao vya kamati za utekelezaji wa mikoa na UWT taifa. Hili ni lazima. Tumeshawaelekeza wenzetu, tumewaambia madiwani, tumewaambia wabunge, ni lazima watakapokuwa wamefanya ziara, wamefanya kazi zao za kibunge, waandike taarifa kila baada ya miezi 4, waziwasilishe kwa katibu wa mkoa. Katibu wa mkoa atahakikisha kamati ya utekelezaji inakaa na kuweza kujadili yale mambo ambayo yamezungumzwa, kwa sababu mle kutakuwa na mambo chungu na nzima ambayo wamekwenda kukutana nayo inayohusiana na changamoto za wanawake. Ndipo vikao sasa vitaangalia vinatekeleza vipi katika kuhakikisha kwamba wanapunguza kero za wanawake ambazo wameenda kuzikuta huko. Kwa hiyo wenzetu wabunge pamoja na madiwani watafanya hivyo kila baada ya miezi 4, wataleta hizo taarifa. Hawakuyazoea hayo, watatakiwa wazoee kuanzia sasa. Tumepokea hoja kutoka kwa wawasilishaji mada juu ya mapendekezo ya wenyeviti kuwa madiwani na kuwaruhusu vile vile makatibu kuwa madiwani. Naomba niwaambie, kwa sababu masuala haya ni yanahusu vikao, naomba niyachukue haya, mimi na makamu mwenyekiti tutayafikisha kwenye vikao vyetu kuanzia kamati zetu za utekelezaji, hatimaye tufikishe kwenye vikao vingine vya chama, tuone wenzetu wanatuambiaje. Sisi tutalisimamia hili kwa nguvu zote. Tunatambua wazi kwamba wenye viti mnapata shida.
Mnapotaka kwenda kufanya ziara, mnakuwa hamna uwezo wowote wa kujiwezesha. Lakini ukiwa diwani, kwa vyovyote vile, ile posho ndogo inayotolewa kwenye halmashauri, utapanga utaratibu wa namna gani uweze kwenda kufanya ziara. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, ni lazima kuanzia sasa kila mkoa, wilaya, kata na matawi kuanza kujipanga namna gani mtafanikiwa kuwapata wagombea nafasi za wenyekiti wa kitongoji, kijiji, mtaa kwa mwaka 2024. Mmepata somo hapa linahusiana na uchaguzi. Niwaombe mkitoka hapa, mnapofanya mikutano yenu huko, kwa vyovyote vile wanawake wanafahamika. Mnatazama hivi kitongoji kile, sipana mwanamke yule, yule mwanamke anaonekana ni mzungumzaji mzuri, anaonekana anakubalika kwenye kile kitongoji. Hamumwambii nyinyi, mnafanya tathmini ya kuangalia, je, kwenye kitongoji kile tukimuomba yule mama asimame kugombea, si anaweza akashinda? Nalo hilo nalo baya. Mkiangalia kwenye mitaa, wanawake wengi ndio wenye uwezo kwenye mitaa, ndio wanaokuwepo muda mrefu kuliko wanaume. Na wanawake wana uwezo wa kusikiliza matatizo, na matatizo mengi tunayo sisi wanawake. Kwa hiyo tukiwashawishi wanawake wenzetu kwenye mitaa, watagombea nafasi, alafu tunawasaidia wanashinda. Uongo kweli? Sasa safari hii tunaweka kipimo, tunaweka kipimo kwa sababu tayari tutakuwa na mgombea urais mwanamke, na sasa hivi tuna rais mwanamke. Kila mkoa tutaweka mashindano ya kuona ni mkoa upi viongozi vitongoji, vijiji, mitaa, wanawake wamepata hizo nafasi, wanawake wangapi wamepata hizo nafasi. Pigeni makofi. Mnaiona kazi ngumu eh? Tumesema wanawake tunaweza. Ni lazima tukajipange kuanzia sasa kwenda kuona na kushawishi, kuona kuna wanawake gani ambao wanaweza kashika hizo nafasi. Tukahesabu kama kuna mitaa 10, basi tuhakikishe mitaa 6 au 7 inashika na wanawake. Uwezo huo tunao, kwa sababu wapiga kura wazuri ni sisi wenyewe wanawake. Na tumeshasema sasa hivi wanawake sisi tunapendana, tofauti na zamani walikuwa wanasema wanawake mara nyingi hawapendani. Saa hizi sisi wanawake tunapendana. Uongo kweli? Tunapendana kweli kweli. Vile vile kwenye mada imetolewa kwamba twende tukawatambue makada ambao wataweza kuendesha kitengo cha propaganda kitakachowasaidia kwenye uchaguzi zilizo mbele yetu. Ameeleza mtoa mada hapa kwamba twende tukachague, tukaangalie watu ambao wanaweza kuwa wa propaganda tutakaowaandaa kwa ajili ya kipindi hicho. Kwa hiyo ni majukumu ambayo sisi watendaji pamoja na kamati zetu za utekelezaji tukayafanye hayo. Twende tukawaelewe wapiga kura. Hoja zote hizi zimezungumzwa. Tukajipange kuwaelewa wapiga kura wetu, kujua sasa tunasema tuna jambo letu, tutakuwa na jambo letu, hatuwajua wapiga kura wetu. Twende sisi wenyewe wanawake kwanza tukawatafute wanawake wenzetu, tuwajue wanawake wapiga kura wale wenye shahada za kupiga kura, tukawatambue kuanzia kitongoji, kijiji, mtaa, tutawajua. Tukishawajua ndio tunajua kura za wanawake tunazo ngapi. Tusijisifu tu kwamba tutashinda, ndo yale yale ya zamani. Mtashindaje? Tutashinda hivi hivi tu, alafu tunapigwa. Safari hii tunataka tusishinde hivi hivi, tunataka tushinde kwa kishindo. Kwa hiyo twende tukawatambue wapiga kura wetu ili kusudi tuweze kuwajua mapema, na hatimaye tutakuja kuunganisha na kura za wanaume, tunahakikisha kwamba sisi wanawake tumeshinda. Na data hizi tunaweza tukazipata hata kupitia tume za uchaguzi, kuwajua tu wale wanawake wapo wangapi, tuna wanawake wangapi. Halafu ukichukua kila wilaya, kila eneo, mnaanza kuwaangalia, mnawafuatilia, mtawapata tu, sio kazi. Ndugu makamu mwenyekiti, Nizungumzie swala la vitega uchumi kama ambavyo amewasilisha ndugu yangu hapa, ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Niagize kila wilaya, mkoa kwenda kushirikiana na kamati za utekelezaji za mikoa, za wilaya, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani kuhakikisha vitega uchumi vinaanzishwa. Haiwezekani wewe umepata uongozi miaka 5 hakuna hata alama uliyoiacha kwenye mkoa huo. Tunatakiwa tuache alama. Umechaguliwa mwenyekiti, umechaguliwa mjumbe wa baraza, watendaji ni watu wa kupita. Tunawazungumza wenye viti na wajumbe wa baraza, wabunge, waheshimiwa madiwani. Kipindi kinafika cha miaka 5, wewe hakuna hata mradi mmoja kwenye mkoa wako. Una sababu gani tena ya kuja kuokota fomu? Hata mimi mkiona kwamba sijafanya chochote hata kuonyesha, ni sana sana naambia niliendesha semina. Mtasema mama, mafunzo tuliyapata lakini yalituelekeza vitega uchumi. Sasa ukisema semina tu, hata si semina tulielekeza, tulishafanya. Nitakuwa sina sababu yoyote ya kuokota fomu endapo nitakuwa sijakaa na kamati yangu ya utekelezaji tukaainisha kwamba tutakuwa na vitega uchumi ambavyo vitatusaidia kwenye ngazi yetu ya taifa. CCM oye! Na jambo hilo sisi tunaliweza. Mimi na makamu wangu tulishakuwa makatibu wa mikoa, tutatumia akili zetu. Si lazima nifanye mimi kama Chatanda, tuna wataalamu chungu na nzima. Na nyinyi sio lazima mfanye nyinyi, wapo watu wanaweza kujitolea kutengeneza proposal za miradi. Watumieni, watumieni. Msipowatumia wananyamaza kimya, lakini mkiwafuata, mkiwatumia, mtashutukia mna miradi ya vitega uchumi katika mikoa yenu, mna miradi ya vitega uchumi katika wilaya zenu. Tutaondokana na swala la kuombaomba, tutaondokana na swala la kugombana na kumsema mbunge, kwa sababu mara nyingi sasa hivi tumeshajiwekea utaratibu kwamba mbunge ndio mtu wa kuchangia. Mimi nilikuwa mbunge. Hakuna mahala ambapo tunasaini kwa ajili ya kwenda kuimarisha UWT. Hakuna. Ila ni utaratibu tu kwamba mwanachama anayo haki ya kuchangia jumuiya yake, kuchangia chama chake. Lakini isiwe kama karaha kwamba kila jambo sasa ni mbunge, ni diwani, kila jambo, hata jambo dogo ni mbunge, ni diwani. Hapana. Tutoke huko sasa tukajiimarishe wenyewe kiuchumi ili tuweze kuwa na miradi, tuweze kupata fedha ambazo zitatusaidia kuendesha jumuiya yetu. Hizi za wabunge hazitatufikisha popote, hatutakuwa na miradi. Watumieni hao wabunge wawasaidie tupate miradi ambayo inaitwa ni ya UWT, badala ya kuwatumia kwa ajili ya kuchukua tu namba kadi namba hii mpaka namba hii zimepelekwa Zanzibar. Acheni urasimu, tuzipeleke kadi zikae sehemu ambazo zitafikika kwa haraka kuwapata watendaji, ili kusudi wanachama wasilalamike swala la kupata kadi. Ndugu zangu, kuna mada ilitolewa, mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Ni matumaini yangu kwamba tutaendelea kukerwa na vitendo hivi vya udhalilishaji na ukiukwaji wa maadili kwa kwenda kushirikiana na ofisi za maendeleo ya jamii, madawati kwenye vituo vya polisi, kuhakikisha mnaendelea kutoa elimu na kukemea vitendo hivyo kwa kuwaelekeza waziwazi, kwa kuwa wazi wazi ili kufikisha taarifa pale inapotokea. Mimi niwaombe mtakapokuwa huko, ni vizuri basi wale mnaoongea nao waambieni wawe wawazi, maana wako watu wanapata, vinatokea vitendo ambavyo vimefanywa kwa watoto wanaficha. Tujitahidi kuwabaini na kumkisha wabaini, washawishini sasa waende kwenye vituo.
Vya polisi. Na huko kwenye vituo vya polisi tuwafuatilie, tufuatilie, tujue, je, hao wenzetu wa polisi wamechukua hatua zipi? Na ndio maana mnaona sisi tumeamua kabisa, nililisema hili kwenye hotuba yangu pale kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunakusudia sasa tu sisi kama UWT tuweze kuwa na kitengo cha wanasheria. Tunao mabinti ambao wamesoma ni wanasheria, watafanya kazi za kujitolea, wapo tu mitaani wana kazi, lakini ukiwatafuta ukawatumia angalau kwa wiki mara moja, kwa wiki mara mbili, wakakaa kusikiliza kero na matatizo ya kina mama, wakakaa kusikiliza changamoto hizi ambazo zinazungumzwa za ukatili wa kijinsia, tayari tutakuwa angalau tunaweza kupata ufumbuzi juu ya kesi ambazo tunasema haziishi huko mahakamani, sijui huko polisi wanaficha, hawasemi, hawapeleki mahakamani. Tukiwatumia wanasheria wetu hawa wanaweza kuwasaidia wanawake wenzetu ambao wana matatizo hayo. Sasa kwenye mikoa katafuteni vijana, wawekeni wajitolee. Mkiwaita mkiongea nao vizuri, wala hakuna shida. Kwanza watajua wanaboresha taaluma zao. Nako kukaa bila kazi, ukakaa upo tu nyumbani, taaluma hiyo ina. Lakini ukiwa na mahala unajizoesha, unaendelea kujinoanoa, utaona kwamba unakwenda unafanya vizuri. Kwa hiyo tuwatumie. Sisi tunakusudia kufanya hivyo hapa makao makuu, tunaweza tukawa na kitengo, na hapa Dodoma wenzetu tutawaomba sana, na nyie hapa Dodoma muweze kutafuta angalau kwenye ofisi yenu pale, msikose kuwa na hawa wenzetu wanasheria ambao watawasaidia wakina mama ambao wana changamoto mbalimbali.